Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee dua ya kumwombea mgonjwa. La basa taruhun insha Allah. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua kumpa pole aliyefiwa. Inna lillahi ma akhadha, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kulla shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almadatu alhadith an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Allah zimwendee, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, alimfuata kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie mimi. Qala la taghdab, Mtume akamwambia usikasirike. Faraddada miraran, kisha akarudia rudia. Qala la taghdab, akamwambia usikasirike. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almadatul hadithi, somo la hadithi. An Abdillahi bin Amri radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Amri radhi za Allah zimwendee. Qala, amesema akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alinishika Mtume wa Allah swala na salamu zimwendee, bimankibaya, mabega yangu mawili. Faqala, akasema kun fi dunia, ishi katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba ni mgeni, au abilu sabili, au mpita njia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thanaa wal majd ahaqu ma qala al-abd wa kulluna laka al-abd. Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kwa jina naitwa Ustazi Mula Umar Rajab. Chuo chetu kinaitwa Madrasatu Tauhidi ambacho kilianza kwanza, kabla yangu mimi kulikuwa na maustazi walikuwa wakifundisha kabla ya kuanza sisi maustazi wengine. Kuna maustazi ambao walipita nyuma, lakini sisi tulianza 2020 hadi sasa hivi, na kuna baadhi ya changamoto ambazo tumezipitia hapo nyuma hadi sasa. Changamoto ambazo kabla ya kuhamia hapa tulikuwa tunasoma kwenye sebule ya mama fulani ambaye alijitolea kabla ya kutengenezwa hapa.
Tulikuwa tukisoma zaidi ya miaka 2. Kabla hapo kwa mama kujitolea sehemu hiyo, kuna sehemu tena tulikuwa tukisoma, ila kuna changamoto ilitokea. Huyo jamaa alikuwa alisema kwamba anatarajia kuoa, kwa hiyo tukaambiwa tutoke eneo hilo, ndio mama akatupa hilo eneo tukawa tunasoma. Baada ya hapo tukaitisha wazazi, tukaambia tumepata kieneo. Kieneo chenyewe ndio hiki hapa, naona tushamalizia, ila bado baadhi ya vifaa hatukumalizia. Na changamoto ilikuwa hapa ni wanafunzi baadhi wa kwanza hawana mashafu baadhi ya wanafunzi, na wengine watoto hawana majuzuu. Hiyo ndo changamoto ambayo ipo hapa madrasani kwetu. Sasa kwa sisi hatulipwi. Kwa sisi hatulipwi, ila wanafunzi wenyewe ndo wazazi wao wanatoa kila mwisho wa mwezi wanatoa 3,000. Kila mwisho wa mwezi wanatoa 3,000. Kwa sisi akaunti ya benki hatuna, ila kuna viongozi tuliwateua ambao ni wakina mama hawa hawa wanafunzi wetu. Kuna viongozi ambao kuna katibu, mwenyekiti. Kwa hiyo tutaambia kwamba au watoto namba za simu, alafu tutakuwa taratibu ndo kama huo. Ila hapa tuna viongozi ambao ni wakina mama wenyewe. Kwa kama ikitokea mdhamini yupo, basi tutaongea na mama pale. Namba zangu mimi 0716715158.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Sofia Ali, kama mama wa watoto wa madrasa hii, nikiwa kama katibu nikishughulikia hii madrasa tangu ilivyoanza mpaka ilipofikia hapa. Kwa kweli ilikuwa na changamoto kubwa sana mpaka tulipofikia hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza walianza kusomea barazani, ikiwa tumepewa na jirani hapo, wamesoma barazani hapo, ikatokea baraza lile likaanguka kwa sababu ya mvua, ikawa tena hamna usomaji. Ikabidi mwenyewe ajitolee, wakaingia sebuleni pale, wakawa wanasoma kwa muda kama mwaka mmoja. Ikafikia hatua ikaonekana pale tena haitawezekana kusomea, mwenyewe akawaambia waondoke bila kupewa muda wote. Ikabidi watoto waondoke, ikiwa ni likizo ya mwezi wa 12. Ikaonekana sasa watoto wataanza kuzurura mtaani na sasa hivi wapo nyumbani. Ikabidi ikiwa kama mama wa jirani mimi nikiwa nawaangalia watoto kama katibu wao, ikabidi nijitolee wasome barazani kwangu. Ikabidi wao wanasoma barazani kwangu muda wa jioni, kwa muda wa asubuhi walikuwa hawana. Wao wanasoma muda wa jioni kama saa 12 ya jioni wanaingia mpaka saa 3 kasoro. Ikiwa mimi niko nje na wasubiri wasome, maana ndo barazani tena hapo. Nakaa nje na wasubiri watoto wasome, watoke niingie ndani ndio nile nijue kulala. Wamesoma hapo kuanzia mwezi wa 12. Baadaye ndo jirani hapa kama amejitolea hii sehemu, ikabidi tufanye mkakati sisi wenyewe wa mama, kwa tunachangishana kidogo kidogo hivyo. Tukapata mfadhili kidogo akatoa kama kiasi kidogo, tukaanzia msingi. Na sisi wamama wenyewe tukaa tunachanga changa, mwenye 5,000, mwenye 2,000, tukaanzisha msingi. Tukaa tunaenda kidogo kidogo hivyo hivyo, wakiwa wanaendelea kusoma barazani sebleni kwangu, ikiwa tunaendelea kujenga kidogo kidogo mpaka tukafikia hatua ya kuweka bati. Tukawa tunachangishana hivyo hivyo, mama tunaitana kila wiki Ikawa mama kila wiki, wengine saa nyingine wiki wanakuja wawili wa mama, wanakuja watatu, wanakuja wanne. Changamoto ndo kama hizo. Kila anayekuja anakwambia hana hela, kila anayekuja hana hela. Wakati tumeshafikia hatua nzuri, inabidi sasa sisi viongozi, kulikuwa kama wamama kama watatu viongozi na maustazi wetu wako kama wanne watano. Ustazi mko wangapi? Wanne. Ina maana sasa nafikia hatua tunakabana wenyewe sasa, jamani, tutoe hapa 5,000 5,000 ili tumalizie hii sehemu angalau paonekane onekane. Tunakabana wenyewe, tunamalizia hiyo sehemu. Wajenzi wakija, mimi kama katibu ndo nashughulika kuwapikia chakula nini, kila kitu, kazi inaendelea. Tunashukuru hivyo tumechangishana mpaka hapa tulipofikia, tukaweka bati, tukaona sasa hapo inatosha, watoto waingie. Wameingia, ndo tumebaki na changamoto ya madirisha, na huko nje bado hatujamalizia plasta na rangi ya nje ikiwa bado. Ndo changamoto ya hii madrasa, na sisi wenyewe wamama ndo hivyo tunatarajia kusoma hapa. Shukuru kama wadhamini watatokea, ila sasa akaunti ya namba hatuna, ila mara nyingi watu tunatumia tu namba za simu, tunatoa baadhi ya namba za maustazi wenyewe. Kama ni ya kwangu mwenyewe katibu, watu tunatumia, atakayeweza kututumia kwenye simu tunafanya hivyo. Namba yangu ni 0783 50 85 72 na jina litatokea Sofia Ali. Imekuwa ni wazito sana kutoa ada, yani maustazi wanapata shida sana. Yaani unaweza ukakuta kwa mwezi wametoa watoto watatu, wanne, watano na ada yao ni shilingi 3,000 kwa mwezi, lakini wazazi tunashindwa kutoa. Kwa unakuta maustazi kwa kweli wanakuwa na changamoto kubwa. Tunajitahidi hata kusema basi watoto waje hata kwa wiki 200 kama hivi Jumamosi na Jumapili waje hata na 200 ili hata ustadhi apate ya chai, lakini inakuwa bado ni changamoto sana. Yani tunashukuru kama tutapata mdhamini angalau kutulipia hata maustadhi hata nusu ya ada, maana hapa tulipo tushabadilisha maustadhi karibia mara tatu kwa sababu ya changamoto ya ada. Kwa akija ustadhi mwenye majukumu anakuwa hawezi kuendesha hichi chuo.